Okumba, shida yako inakwanga wapi? Yaani uto tusiku umekuwa nyumbani umekuwa ukiamka saa 9 na kusikia kwa masufuria kama mchawi, lakini sasa leo juu unarudi shule unaamka saa 5. Shida iko wapi? Wewe unajua shule hiyo saa 9 tunakwanga kwa mto tukichota maji ya kuoga. Mnaenda kwa mto saa 9 kapu? Ai, si ni wewe ulinipeleka shule haina maji. Kwa mto mnaenda kuchota uji, si ndio? Ai baba, like mimi naongelelea maji ya tap. Na tofauti iko wapi? Aya, hujajiuliza mbona maji inaendewa saa 9? Okay, mbona maji inaendewa saa 9? Juu hiyo saa mamba zikwa zimelala. Kawa. Yaani shule mzima boys school mnaogopa kuchota maji, mnachota mamba zikiwa zimelala. Unasema nini baba? Unajisikiza wewe? Aya, sijai kuambia kitambo tulikuwa tunatibu homa na sumu ya nyoka. Aje sasa baba? Uliza shosho yako akwambie babu alikuwa anasikia umevuruta makamasi kidogo. Natumwa Shakahola kwa msitu ukatafute nyoka yako. Lakini baba, si niwe hapa tu juzi umeona mende ukapiga nduru na sasa hata ilikuwa inakimbililia maisha yako. Nani? Baba, hujavunjika mguu hapa juzi ukijaribu kutoa mabao utoroke. Oh, ile mende ilinikujia nikaa imetunga. Si hadi ulipiga nduru. Ah, wachana na hiyo bwana, ile nayo ilikuwa na majini. Wewe ushaiona wapi mende inaburuka? Kwani sijui kwa na mabawa? Okumba cockroaches wings. Oh, ukisema na kizungu sasa ina sound weird. Bwana Peter, uende shule ukasome, haujui kitu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Unakompea mende na mwewe. Shingo hii. Excuse me sir, mambo unaniita? Yes, Okumba, nimetumana uitwe. Unaweza kuwa unajua ni kwa nini nimetumana uitwe? Unipe pocket money. Walikudanganya na kaa babako, si ndio? Ai, ni vile babangu aliniambia atakutumia pesa unipe. Anitumie nikupe?
Are you playing?
Hapo ndo mmefikisha mchezo mkiwa na babako. Ai, kwani hawezi nipe? Hapana, naweza, wacha atume. Anyways, nimekuita hapa juu ya assignment. Ai, kwani nilikuwa nimekupea assignment before tufunge? Wewe ukanipea ama mimi nikawapea? Exactly, ukatupea. Mbona unanitisha yangu peke yangu? Nimesikia ulionekana mahali ukiuza sigara, so I don't think you did my assignment. Mimi nikauza sigara wapi? Mahali tu, sikwambii ni wapi.
Hii ni maajabu.
Alikwambia ni mimi nilimuuzia? Hapana, anasema ulimuona ukajificha. Ati nikajificha? Kwani nilikuwa uchi? Mimi sijui, enda ulete assignment, sitaki story mingi. Hapana, mmenikasirisha hapo, lazima niwasumu na niwekelee. Aya kijana, what do you know about sewing? Sijui spelling. Hii story unapata D minus alafu unakuja hapa na story za swing. Kwanza hata ushaingia kwa koti. Ya baba yangu. Babako ako na koti? Ya blue, lakini nikivaa watu useme inakaa kabuti. Bwana, toa ujinga hapa. Sasa nani ameongelelea koti yangu? Kwani nani amemisunderstood, wewe ama mimi?
Enda ukaandastudie na huko na waambie wenzako na kujia assignment yangu.
Si kwa ubaya, lakini kwani hauna mdomo? Baba, usikii nilipata ile kazi ya mjengo.
Sasa wewe unaweza inua simiti kweli, si labda wazungushie uji.
Ay, mjengo baba, si lazima ubebe simiti. Mimi hata ni wa kuweka tiles. Hata ndo nilikuwa nafikiria kuweka hii nyumba tiles.
Ah, nyumba nani?
Ay, kwani hata ni yako, si ni ya caretaker.
Okumba umeshindwa kuniua ukaamua univunje spinal cord, si ndio?
Ayaje sasa baba?
Hizo vitu unajua hata mate tu kwa sakafu inatosha kuniandalia madhara.
Oh, kuteleza si unavaa viatu baba.
Unavaa viatu kwa nyumba kwani tunaishi kwa kiwanja?
Ai baba, usijifanye hujui tiles hufanya nyumba inakaa poa.
Sasa nikubali inakaa poa ndo nikae kwa wheelchair.
Ai, kwani hujui kutembea sasa tutakana hii floor sura mbaya hivyo?
Usikasirike, haijakushinda.
Hata sijasikia vibaya.
Toka uende hizo mijengo zako.
Kuna kitu unafaa kuninunulia.
Nini? Msumari mnataka kusulubisha foma?
Hapana, ni lazima mtu akwe na reflect.
Ah, bwana niondoke, kwani unaenda kuzungusha uji na ndugu?
Baba, nimekwambia siendi kuuza uji na eka tiles.
Bwana vaa vesti na kinyasa uniondokee, wacha story mingi.
Na nikifukuzwa,
Ona huyu utaniondokea.
unataka miondoko, umeona mapanga le kwangu.
Okumbana kwani mboga umechuna kando ya mtaro? Mbona?
Bwana, naona matawi zingine hapa ziko na hadi siafu.
Si upite uende nyama ya 75 basi.
I miss school.
Ah.
Kumbe anakataa kuendea nyama. Something must be wrong.
Hii ni maajabu.
Okumba, sijui kama umenipata, nimekutuma nyama nyama.
Si ndio, si nimesikia mimi sidai, nimeshiba.
Kwa nini pepo gani haina adabu inaingia hadi vijana wadogo?
Ai, mimi niko sawa baba, nimeshiba.
Kwani amenibadilishia mtoto? Excuse kidogo Papa Okumba. Ai jirani, si unakwanga mlafi, yaani hadi kutaja tu nyama hadi hatujanunua ushakuja. Ai bwana, mi hata si nyama imenileta hapa. Ni nini? Mboga iko na siafu utakula. Papa Okumba, nipeleke polepole bwana. In fact hata ni kesi nimekuja. Ati kesi? Bwana, si Okumba alikuja kwangu akisikia njaa. Sasa nikamwambia onja chapati nikiundanga mboga. Ameonja chapati yote including hata ya shosho na ya mtoto. Ah, Okumba, hii mambo nasikia ni ukweli? Inaweza kuwa. Ati inaweza kuwa umeshiba hadi unaacha kufikiria. Unajua hata namtuma nyama anyambe niko sawa na shangaa. Bwana nikushiba ameshipia huko mpaka maziwa ya mtoto ameteremusha yote. Ah, Okumba, kwani mko ngapi ndani yako? Nashuku achatiwa nimenyoa kona. Usijidanganye, huyu ni mlafi. In fact kuna time hata alinyonya mama hadi akazimia. Aya, na sasa mnaishingi ache naye. Ukiangalia sufuria zangu zote zinaweza ingia kufuli. Huyu ukimwachilia anageuka panya, anakula kila kitu. Na sasa unaona tusaidiane aje? Mimi sasa siwezi kusaidia, labda mumrarue tu. Sasa aje Papa Okumba, niko na mtoto na shosho kwa nyumba, watakula nini? Hebu uliza hii fisi hiyo swali. Okumba, tufanye aje? Si kuna chapati nimebaki. Nusu na hata umeacha umeuma. Sasa nani atakula kitu imeshikwa hiki?
Niletee basi nimalizie nikiwatafutia solution.
Unajisikiza wewe Papa Okumba, unasikia huyu? Wachana na yeye, anakwanga hivyo akishiba. Anyways, uende uniletee hiyo imebaki nitwange na hii mboga. Papa Okumba, ni nini unaniita? Si umesema hakuna mtu anaweza ikula? Like father like son. Yaani kumbe tofauti yenu nyi wawili ni size ya meno. Unanitusia kwangu, utafanya nini? Mimi ni mtu wa kuuliza nitafanya nini? Okumba, si unipeleke mahali umeacha chapati nitwange na hii mboga.
Nisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini?
Ah, kijana.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Bwana wacha ujinga, toa hiyo kitu ama nikunyonge naye.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Sasa ni saa ngapi? Saa 9 usiku uko staff room unakula chakula wali. Kwani niko staff room? Ni kama nilikuwa na sleep over. Acha nicheke, unaniona kama kwapa zako, si ndio? Hapana. Na vile kuna baridi, kwani umevunja dirisha, umeingililia wapi? Aya, yaani umeingia na mabati. Wewe unaweza ua, wacha nipigie principal. Kwa hivyo mwalimu, ni njaa imeniamsha. Ah, wenzako anategemea alarm kuamka, wewe unategemea njaa. Kushiba jana mwalimu. Wenzako akipewa tumbo ulipewa karai, si ndio? Mwalimu, sasa umeanza gani? Si nimekwambia nilikuwa na sleep. Una sleep walk kama una fly. Kwanza umefika aje juu ya mabati? Sasa mimi nitajuaje? Okay, haujui. Usijali utajua. Nakwanga pose. Usijali, tutakuandalia sawa sawa hiyo kitu ikutoke na tukimaliza tukuombe. Si lazima kiboko, hata maombi inatosha mwalimu. Ah, tangu lini pepo ikajipea solution? Hebu kwanza lala hapo.
God have mercy upon us.
Mwalimu, nihurumie tu, mimi ni last born kweli. Usijali, nilikuwa nikuue, lakini juu huruma nitakutwanga tu alafu nikuombe.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hata basi nitaje. Kijana, hautalala. Ai, sijavaa kitu ndani mwalimu. Kijana, nakwambia hapa nitakuachilia ukikojoa.
Brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. You are a man or a sister.
Yes. Yes, I have the list. Okay. We, na si hii list ni kubwa, yaani kwani siku hizi heartbreak inatembea kile ugonjwa wa kuku. Must be nice. Next. Yes, karibu sana, have a seat.
I'm going through a lot of problems.
We hadi nakaa umepigwa, uko sawa? Pana mi hata roho sina, amevunja yote. Pole sana, nini mbaya?
Yaani hata nikanunulia shosho yake kibogoyo meno.
Pole bwana, ni nini mbaya?
Hey, yaani mpaka nikamsaidia kulia wakati paka yao ilipoteza mapacha.
Hey man, si ujieleze. Sasa nitakusaidiaje kama ujielezi? Nini mbaya?
Bwana, I'm letting it go, nisaidie tishu.
Kwani ukikasirika huwa una kazi?
Utanipea tishu?
Ni mbao.
Ah, usinikasirishe.
Sasa unataka kunichapa juu umeshindwa kufika bei.
God have mercy upon us.
Hebu kwanza tufanye kenye imetuleta hapa.
Okay, nilikuwa na mpoa lakini aliniwacha akiendea babu ya mtu.
Are you sure about what you are saying? Ulijua aje?
Ai, kameanza hapa sijui kuumwa na mgongo alafu kidogo kidogo nasikia ako na arthritis.
Ni kweli hizo ni ugonjwa za wazee, lakini huoni ni kama ni complications anaweza kuwa nazo.
Ai, hakuna hapo wezi ni convince. Uliona wapi slay queen anakunywa uji ya ndimu asubuhi bila sukari?
Eh?
Pole sana. Sasa tukusaidie vile mtarudiana ama tukusaidie vile utai?
Uko na tu hizo choices mbili.
Kwani uko na choice ingine?
Hamwezi mroga.
Unataka kuroga mtu ulikuwa unapenda?
Kwa hata ameiva, sijui hata nilimpendea nini.
Ati yako ameiva bwana. Wewe unataka matunda ama bibi?
Oh ya cheki na nimekwambia usiniongezee stress.
Au usinipigie kelele bwana, nitakufukuza.
Ai, wewe ni advisor mgani ulipataje kazi uliba mtihani, si ndio?
Boss, tufanye kenye imetuleta hapa tafadhali.
Okay, nisaidie venye nitai.
Haya, sawa. Number 1, avoid drinking alcohol.
Oh my God, wewe umetumwa. Sasa pombe imekosea wapi?
Unataka kusaidika ama hutaki?
Wacha tu nikatafute mganga na kosea na bibi unaekelea pombe.
Si maybe uta overdrink na inaweza kuua.
Ha, ni pombe na kunywa, si sumu by the way.
Are you playing?
Na hurumia yako kasichana.
By the way, mganga ulipisha ngapi consultation fee?
Sijui.
Ai, kwani hujairogwa?
Thanks so much.